Okay, so tukiachana na issue ya Marioo kupause kwa muda kwenye mambo ya kushirikisha watu kwenye ngoma zake, kuna issue ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao, like Barnaba ameonekana yupo karibu sana na Wasafi, yani mpaka watu wameanza kuhisi kwamba huenda Barnaba atasainiwa ama ndo anakuja kuwa replacement ya mtu mzima Rayvanny baada ya kuondoka Wasafi. Kwa stori za mjini nyingi sana ni kwamba huyu jamaa anaweza akasainiwa Wasafi ama kuna hati hati ya kwamba huyu jamaa ataingia WCB. Lakini hilo bado halina ukweli kwa sababu kinachoonekana sio kwamba amekuwa mwanafamilia Wasafi, no, ila kidesign kama biashara ambao wanaifanya, wanashirikiana sana. Wasafi ina promote sana ile siku ambayo itafanyika listening party ama ile event ya kuzindua rasmi albamu yake. So yep.
Mopao yuko hapa. Ndio. Tunakula chupa, afu chupa inatoka kabla ya siku ya album release au siku ile ile. Kaa kitaalamu, kaa ukijua ni reggae. Eh bwana Mopao mtu kazi. Mopao mtu kazi, wapiga mziki wengine wote viazi.
Romy Jons ameamua kumwandikia kaka yake barua ya wazi. Nakuwekea barua hapo uisome, ya kwamba Diamond amekuwa ni msanii ambaye alipambana mwenyewe mpaka akatoka, mpaka akajulikana, akafanya international collabs, namba zikaongezeka nini fresh, alafu watu wakamjua na wakamtambua. Then akatumia lile jina ambalo amelitafuta kwa nguvu zake hizo zote na kujituma na mambo ya kusali nini, Mungu akamsimamia fresh, alafu akafanikiwa, akaanza kusaidia vipaji vingine ambavyo vipo chini. Lakini kinachomuumiza Romy ni kwamba pamoja na hayo yote bado watu hawana shukrani. Yani like amefocus kusaidia watu, ameinua watu, inaonekana kabisa waliosaidiwa na diamondplatnumz pamoja na lebo yake wanajulikana na wapo wazi, wamefika mbali. Lakini ile giving back wanachompa ama kile kitu ambacho wanamrudishia sio shukrani, inakuwa ni diss, ku create mabifu, kutumia tena lile lile jina ambalo lilosaidia kutoka kama kutengeneza kiki nini, diss nyingi kwenye media na nini. So ile issue imemkwaza sana Romy na amemshauri kaka yake kwamba sasa hivi afocus na yeye na mambo yake kama ambavyo wasanii wengine kama kina Davido wameamua kufanya kivyao vyao, yani no kusaidia watu tena, yani kwa sababu hata kama mimi nakusaidia wewe alafu tunakuwa tumekorofishana, haimaanishi kwamba unayafuta yale mema yote alafu unaanza mimi kunisema vibaya. No, unachotaka kukifanya ni kukumbuka yale mema na kuchukulia kwamba you know we all make mistakes, kuna kutofautiana, si binadamu nini, so inabidi tumalizane vizuri. Haya ni maneno ya mtu mzima Romy Jons kwa kaka yake. Sasa diamondplatnumz mwenyewe pia ameona atie neno kwenye hiyo issue, na namnukuu amesema, hivi sasa ndo nimegundua kwa nini watu kama kina Kidayo, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafsi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasign. Hii industry haina shukrani, but usiumie. Hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. So it seems like Diamond, yeye hii issue ya kutokushukuriwa hajaona ni shida sana. Ni mbaya of course, inakatisha tamaa, lakini yeye anaona ni sawa tu as long as anafanya kitu sahihi ambacho yeye anajua kwa upande wake ni kitu sahihi, basi ni fresh, haina shida. Acha wasishukuru, acha wasione ni sawa, lakini yep, yeye hana tatizo na hilo issue. Hii issue nafikiri imekuja baada ya zile mambo. Harmonize katoka, katoa ile video ile, kafanya interview ile, kaeleza kwamba oh, Diamond tumemalizana vibaya, sijui nini, maneno mengi ya kukandia. Sasa hivi imekuwa ni team nyingine ambayo iko against na WCB. Inaonekana ni issue ambayo sio nzuri sana, na Ray ametoka pia juzi kati. Kwa hiyo nadhani kama kuna namna hate ina create, japo haijawa wazi kama kuna beef, lakini kuna namna tu, especially ile issue ya kwamba Ray alilipishwa milioni 800 ilivyotokea imekuwa kama ni big of a deal sana. So inaonekana kama kuna namna hamna maelewano mazuri, na ndio maana wameamua kuandika hii barua ya wazi, ama Romy ameamua kuandika hii barua ya wazi kwa kaka yake kuacha kusaidia watu kwa sababu zeni kama hamna shukrani kabisa kwenye hili na hamna kitu ambacho anakibenefit kutoka kwenye hili. Yes, who is in the building? Mambo kwema, karibu sana.
Shwari kwema? Asante, umependeza sana.
Asante, umependeza pia.
Nashukuru.
Kwanza wise, tuanzie kwenye uvaaji. Wewe ni mtu ambaye huwa unavalishwa ama huwa unavaa mwenyewe?
Inategemea lakini napendaga sana stylist. Kusema kweli.
Okay.
Napenda sana kutumia stylist kwa sababu wale ni profession yao. Kwa hiyo obviously ukitoka na stylist utatoka sawa tu.
Kwa hiyo mara nyingi na prefer navaa mwenyewe kidogo na idea kwa mbali, lakini mara nyingi na prefer kuwa na stylist.
Okay, so leo humu ndani umevalishwa, umevaa mwenyewe?
Leo mimi kwa sababu nimetoka nyumbani, nimepachua tu kwenye kabati fasta fasta.
Okay, basi unajua kama wewe mwenyewe ni design kwa sababu umeua, una kitu na kuona mbali sana.
Na kitu nashukuru. Nashukuru sana.
Okay, guys bana, nataka tuanzie nyuma kidogo. Hivi kuna kipindi tulisikia umesainiwa na Ben Pol, mpaka sasa hivi bado yeye ndo alokusaini ama naye kumanage mpaka wakati huu ama mambo yamebadilika?
Ben Pol ni tuseme siwezi kusema kwamba nilikuwa signed, haikuwa signings, hakukuwa na paperwork, unajua?
Okay. Yeah.
Hakukuwa na contracts, hakukuwa na makubaliano ya aina hiyo ya kibiashara yoyote. Mimi ni mtu ambaye tu alipenda talent yangu, miaka yuko ya nyuma alinikuta shule naimba na nini, Dodoma huko.
Okay. Okay.
Akapenda talent yangu, tukaanza kukaa pamoja, tukaanza kufanya kazi pamoja. Tukafanya bado kidogo ile wimbo wake alinishirikisha kwa wimbo project kubwa sana, unajua?
Okay. Yeah, sana sana.
Yeah, ndio ilikuwa tu hivyo, lakini sasa hivi nadhani nafanya mwenyewe na yeye anafanya mwenyewe, lakini bado tuna bond, tuna undugu ule bado kwa sababu ni brother. Yani tulishafikia stage ya tulishatoka kwenye urafiki tukawa kaka na mdogo wake kabisa.
Oh.
Familia zime interact, zimejuana, mimi naongea na mama yake, kwa naongea sana pia na marehemu mzee wake, na yeye anaongea na mama yangu, unajua?
Okay.
Kwa hiyo tuko ni kama ni ndugu tu, lakini kila mtu anafanya shughuli zake.
Okay, na vipi ulipata nafasi ya kwenda kwenye msiba ama mazishi ya baba yake?
Msiba bwana, bahati mbaya siku napigiwa napata taarifa hiyo nilikuwa kwenye show Kenya.
Okay. Okay.
Ndio siku ambayo mimi napigiwa simu. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo nilichelewa kidogo kwa sababu nilipata taarifa nikiwa nje ya nchi.
Okay, so turudi kwenye show ya Kenya. Jamani ndugu zangu, kuna show ilipigwa mbonge moja la show. Hii ngoma ya Butterfly, mapokezi yake kidogo Kenya ilikuwa ni kwa ukubwa zaidi kuliko ambavyo ilikuwa kwa hapa Bongo.
Yeah.
Na ikumbukwe, unajua Kenya ni wanaitumia sana TikTok kuliko Bongo. Yaani kule TikTok ya Kenya hata hashtag zinazotumiwa kwenye TikTok ni #TikTokKenya kwa sababu wale jamaa wako vizuri sana kwenye TikTok tuseme. Sasa nataka uniambie hivi unahisi ni kwa nini ngoma yako ilipokelewa kwa ukubwa sana nchini Kenya kuliko hapa?
Cha kwanza naweza kusema tu ni Mungu tu, unajua eh?
Yeah.
Kwa sababu ngoma ziko nyingi sana, lakini ile ilikuwa ngoma namba 1 pale Kenya, unajua eh?
Yes, sana. Yeah.
Lakini cha pili nahisi wanapenda aina ile ya muziki ambayo nimeimba kwenye Butterfly, unajua eh?
Butterfly, okay, yeah.
Kwa sababu mimi nina rafiki yangu Jay Melody, kwa tunashauriana vitu vingi sana, unajua eh?
Yeah.
Nafanya wimbo wake ule unaitwa Sugar, ulifanya vizuri sana hata Kenya ulifanya vizuri sana, unajua eh?
Yes. Yes, sana sana, yeah.
Kwa hiyo nakumbuka siku moja tulikuwa tunashauriana kwamba let me try this sound, unajua eh? Kwa hiyo nilijaribu hiyo sound, lakini pia kuna wasanii wengi wa Kenya nishakuwa nawaandikia nyimbo zao za aina hizo, naona zilikuwa zinafanya vizuri sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na mimi nikafanya wimbo wa aina ile, nilihisi unaweza ukafanya vizuri pia Kenya, lakini na TikTok pia naiona imesaidia sana.
Okay.
Kwa sababu TikTok uko na over 100 million views, unajua?
Na yes, I saw that.
Kwa hiyo
Umefanya vizuri sana, mapokezi yake ni makubwa, yani it's extraordinary. I was like, wow, we must have this guy in the building tupige naye story kwa sababu, it's a big thing, unajua.
kweli na imesaidia sana wimbo mmoja tu, lakini shows Kenya ni nyingi.
Yes, umeenda mbali. Sasa umejipangaje kutoa another hit ambayo itawakamata vyema uzidi kupata show na uzidi kujulikana kwa ukubwa zaidi, wasije wakahisi kama mwenetu aliotea tu?
Nimerekodi sana kusema kweli.
Okay.
Nimerekodi sana, nimeandaa stock ya kutosha ya mziki mzuri, unajua nimefanya pia kule collabs na watu, baadhi ya watu wa kule, A-list kabisa wa kule, nadhani zitafanya vizuri sana pia, lakini na mimi nina stock yangu nzuri kabisa, unajua ambayo nadhani nikimalizana na Butterfly watu watasikia na wataenjoy sana pia.
Okay. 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 Yeah. Okay, Wise, sasa hivi kumekuwa na hii tendency, especially you guys new generation ambao mnakuja mnafanya vizuri. Mmekuwa mkisign mikataba na record label. Mnaingia mikataba, mnakubaliana vizuri, mna sign nini, mnaelewana. Lakini kuna wakati unafika mkifikia ukubwa fulani mnatoka kwenye zile record label na mnakuja kusema like mlikuwa mnanyonywa, mlikuwa mnaonewa nini. Hivi kwako wewe unaichukuliaje hili swala?
Mimi kwangu naona tu huyo msanii tu wakati anasign, unajua wasanii wakiwa anataka kutoka au ana kiu ya kufanikiwa, hata kusoma ile muda anaweza kawa hana.
Yes.
Unajua eh?
Kuta umesaini maisha.
Unajua hata muda wa kusoma anaweza kawa hana.
Okay.
Kwa hiyo tu wasanii wenyewe nadhani wanachemka muda wa kuanza hizo mambo, lakini pia kwa sababu kama contract nasema mimi simlaumu mwenye contract.
Okay.
Kama mtu amwambia contract yangu nasema hivi na hivi na hivi na ulisign, mimi sioni kama huyo mwenye contract ana shida yoyote. Kwa hiyo ni wasanii tu wenyewe. Kwa hiyo unasign kitu, pitia, soma, tafuta lawyer. Unajua yeah.
Yeah.
Sema tu nadhani ni ile kiu, kama nilivyosema, kiu ya mafanikio, wasanii wanataka kwanza sana kujulikana.
Yeah.
Inawaponza hiyo. Baadaye kishajulikana anapiga milioni zake 200, Alafu pasu milioni kadhaa, anaona mbona hizi ngapi naweza nikazipata zote mwenyewe.
Anapewa 20. Yes, sure.
Kwa hiyo mimi naona ni wasanii tu wenyewe. Kama contract ipo hivyo, mimi sina cha kumlaumu mtu ambaye amekucontract hiyo.
Okay. Sasa na
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nina contracts zangu za wateja wangu wa kuandikia ngoma. Unajua mtu akikiuka na mind kweli kweli yani.
okay. Okay.
Yeah.
Yeah, lazima iwe hivyo. Okay, tuje kwenye swala la record label. Wise, wewe ni independent artist, right? Tuko na record label hapa Bongo. Kuna Kings, kuna Konde Gang, kuna Next Level Music ya mtu mzima Ray, kuna WCB. Ni record label ipi ambayo unatamani sana kuja kufanya nayo kazi, yani kuingia like contract?
To be honest, nimewahi kupata bahati ya kuwa approached na moja kati ya hizo ambazo umezitaja hapo.
Okay.
Unajua miezi kama sijui mingapi nyuma.
Okay.
Lakini nikawa naona kama nikaona tu nijipe tu nafasi ya kujitutumua mwenyewe na kujisukuma mwenyewe.
Okay. Na kilichokutishia hasa kwenye record label ukagoma kuingia ni nini?
Hapo tu. Kilichonitishia kuna rafiki yangu mmoja, na simtaje jina, alikuwa amekuwa signed kwenye hizo record labels mojawapo.
Okay.
Ni rafiki yangu ambaye nilikuwa naishi naye kabisa.
Okay.
Naishi naye nyumba moja.
Okay.
Unajua? Alikuwa signed hapo. Da! Ilikuwa kila siku sasa hivi lakini nadhani ametoka, nadhani amejitoa.
Okay. Na sisi tushamjua.
Alikuwa na mikiki mikiki. Sasa wewe ndio umesema ushamjua. Kwa hiyo nilikuwa naona hizo challenges ambazo alikuwa anapitia.
Tushamjua. Okay.
Kaona mbona kama unajua mbona kama hizi purukushani ni nyingi na nini, lakini pia mimi napenda sana ki freedom fulani kwamba yo nataka nitoe muziki kesho, nataka nitoe muziki kesho kutwa, sitaki sana kupanga.
Muziki siuwezi. Nataka nigomee collab kama Mario miaka 2.
Sitaki sana kupangiwa kwamba bana wewe utatoa wimbo siku fulani, unajua au atoa wimbo huu au usitoe, unajua napenda tu kuwa free.
Okay. Yes. Okay.
Na hiyo mimi naona hiyo ni poa zaidi.
Okay, lakini kuna kaugumu ka kufanya wewe unafanya muziki peke yako as independent artist, una management au uko peke yako?
Ni ngumu sana. Na watu ambao mimi ndo sema mimi ndo naongea kwamba yo.
Ah, wewe ndo unaongea. Yaani tumini wewe ndo manager yani.
Wasanii wengi lakini wako hivyo wanafanya hivyo ya.
Yes. Kuna kaugumu lakini okay.
Kwa hiyo nina manager lakini mimi ndo boss tuseme.
Lakini kuna kaugumu kwenye hilo swala sababu unajua kuna na hasara, eh?
Kwa hiyo ni ngumu sana. Zote zina faida na hasara zake.
Yes, kwa sababu kwenye independent unajua ukipata hela ni ya kwako yote.
Ni ya kwako unagawana na wenzako na nini unajua Lakini kule na kwenyewe pia kuna faida zake na hasara zake.
Okay.
Kule kidogo malimbikizo ya kazi yanapungua na nini. Lakini mtu akija kama ana writings ambazo zinaelewa, unazielewa au zinaeleweka, nafanya tu.
Tasaini. Okay, sasa wazi nataka nikuulize kitu. Hivi ulishawahi kufumaniwa red handed?
Kufumaniwa red-handed.
Like message hii hapa au picha hii hapa au nini hii hapa.
Nimewahi, ilikuwa experience moja mbaya sana.
Na ulichomokaje?
Hiyo experience ilikuwa mbaya sana. Nikawa tu mpole, nikasema tu bwana, hiyo mimi nilikuwa ndani.
Okay.
Nilikuwa na mtu ndani, bahati mbaya ilitokea, akaja mwenye nyumba, unajua na sijui ratiba zilipishana vipi.
Oh oh.
So mtu salambia kasafiri, imekuwaje tena?
Okay. Yupo hapa.
Kwa hiyo najua kabisa niko ndani, aligonga sana mlango pale.
Okay.
Mimi sikufungua mlango. Lakini baadaye nikaja tu nika Lakini ni kitu kibaya sana watu wasifanye hivyo.
Na ulishawahi kufumania?
Nimewahi pia.
Umeshawahi kufumania pia?
Nimewahi
Ilikuwa ni kabla ya kufumaniwa au baada ya kufumania?
kabla.
Kabla ya kufumania. Sasa ile reaction unaonyesha ni sawa na ile ambayo ulionyeshwa.
Mimi ni ya tofauti. Mimi nakuwa tu, mimi nilimwambia tu bana nishakuona.
Okay.
Nilikuwa tu nataka ajue nimemuona. Kwa hiyo nikaenda nikamuona, nikaondoka.
Okay.
Unajua?
Una nguvu?
Mimi nipogi hivyo, siwezi si nini, siwezi kurusha mambo ya ngumi, sijui mawe, wewe ushaamua basi.
Okay. Okay, tumesikia, I mean hatujasikia umeandika kwenye Instagram yako kwamba ni wewe ulioandika na Burudika ya Nandy na Bril the Storyteller. Ulipokeaje ile issue ya kutokuwa acknowledged? Yani kusema kwamba oya Wise ndo kahusika humu ndani, wakati Nandy alimtaja kila mtu alioandika ngoma kwenye ile, akiwemo Lord Music alikuwa appreciated sana mpaka akapewa nafasi ya kuperform kwenye Nandy Festival. Kwa kwako uliipokeaje?
Sikupokea vizuri.
Okay.
Kwa sababu ni wimbo ule ni mkali sana. Unajua kazi kubwa sana.
Okay. Yeah, ni bonge moja la ngoma.
Kwa kama nimeandika alafu hau recognize sio kitu kizuri. Unajua? Sasa ndio maana nikaandika pale. Nadhani nilimwandikia WhatsApp kwa sababu ni sister, yani sister yangu ambaye tunakutana kwenye sessions sometimes, tunabadilishana, tunataka chat na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilimwandikia WhatsApp, kaona kama inawezekana kuona, nikaandika pale, lakini pia sikumlenga tu yeye direct sababu mimi nina hiyo bahati mbaya naweza sema. Nimeandika mimi ngoma nyingi sana.
Okay. Unaweza ukatupa list ya msanii mwingine ama wasanii wengine baadhi ambao ulishawahi kuwaandikia na hawakukumbuka kukupa ile credit? Unajua songwriters wamefanya kazi kubwa sana.
Ni wengi sana.
Okay.
Wengi sijui siwezi kukumbuka wote. Mtu kama Gigy Money shafanya wimbo wake fulani hivi. Wengi sana.
Okay.
Siwezi maliza hapa hiyo list.
Unaweza ukanipa watano.
Nadhani kuna Gigy Money, Amber Lulu,
Okay.
Tena sana sana ni wadada.
Okay.
Unajua eh? Mwingine ni nani? Kuna Heri Muziki. Mwingine ni nani? Shaandika pia ngoma za my brother Ben Pol. Siku za nyuma. Siwezi kukumbuka wote, ni watu wengi.
Okay, na unasema wanakuwa wanasahau kutaja. Ulishawahi kuiweka kwenye contract yenu like au huwa mnakubaliana kwamba mimi nakulipa hela, wanakulipa hela kamili alafu oh, yeah, namjua.
Jovio, kuna Jovio yule wa Kenya. Unamjua Jovio? Kuna Jovio. Ni wengi eh.
Na vipi Nandy amerespond either WhatsApp ama Instagram ama sema hajarespond chochote?
No, hakurespond. Sikuona. Sikuona.
Na uliona kama ameziona zile message hata WhatsApp?
Zile itakuwa zile huwezi kuacha kuziona obviously.
Okay.
Hata ile kitu nimeandika pale ile pia huwezi kuacha kuona.
Sasa una lipi la kumwambia dada Nandy kwa sababu you know, okay, una kipi cha kumwambia sasa? Labda kwenye mitandao hajaona lakini hapa anaweza akaiona hii. Una kipi cha kumwambia?
Nimemwambia tu asisahau. Unajua kama nimefanya mimi, sema mimi Wise kafanya hii.
Okay.
Kaandika hii, unajua?
Yeah.
Lakini ni msanii mzuri. Ana roho nzuri pia, nimepata muda wa tumekaa naye sometimes kitu kidogo, tumepata muda wa kukaa pamoja dakika chache na nini. Ana moyo mzuri, mkikaa naye anaongea vizuri, ana talent nzuri pia, anarekodi haraka haraka sana. Nadhani nishafanya naye nyimbo kama, nishafanya sessions kama 2 3.
Okay.
Mtu ambaye anaimba faster sana. Wengine wana, unajua eh? Lakini kuna wengine wanakumbuka. Kuna mtu kama, kuna wengine wanakumbuka hizo. Mtu kama Ludiva.
Anakumbuka.
Ludiva ni poa sana. Shaandika nyimbo yake inaitwa Mama. Mama yake yule alifariki na nini na nini.
Yeah.
Au kuna nyimbo yake ile alikuwa anamwimbia mama yake na nini.
Okay.
Yule naona analipa vizuri, anakumbuka, ana acknowledge.
Ana acknowledge.
Kwa hiyo watu wasisahau sana.
Okay.
Ni vitu vizuri kwa sababu ile project kubwa, mfano yule kaimba na Mkenya, Nandy ni msanii mkubwa sana.
Yes, sana sana of course.
Nviiri msanii mkubwa sana. Unajua? Kwa hiyo na mimi, kwa sababu na mimi tuseme, siwezi kusema umenilipa labda 500,000 au milioni, nimekuandikia wimbo ukajua ndio hiyo nimekusupport tu.
Okay.
Wimbo ni zaidi ya hiyo. Kwa sababu utapata hela nyingi sana kwenye wimbo.
Yes.
Unajua?
Yes.
Akipata streams zake kadhaa tu hiyo hela anayo tayari. Kwa hiyo mimi nimekusupport na wewe ni support. Mimi uki acknowledge, akija nani Sauti Sol bana wewe nataka tuandikie dude, mimi naweza nikamwambia bana nataka dola 5,000, dola 6,000. Si umeona kazi yangu? Si unajua mimi nimeandika hii, nimeandika hii. CV yangu hiyo hapo. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo mtu japo kuna wengine wanakuja bana mimi nataka uniandikie lakini usiseme. Basi sawa, nisiseme usiseme, sawa, basi utanilipa kiasi fulani.
Okay.
Hapo point wapi? Unajua?
Yeah.
Yeah.
Okay, kati ya music, kwa sababu ni songwriter na ni singer, kati ya kuimba na kuandika ngoma, ni ipi ambayo imekulipa vizuri ama inakulipa vizuri zaidi?
Kusema ukweli, kuandika naweza nikasema kuandika kwa sababu unaandika mara nyingi sana. Unajua? Alafu kuimba mpaka upate hit song. Unajua?
Okay.
Sijapata mimi wimbo wa Butterfly tangu nianze muziki. Sijawahi kupata wimbo ambao uko na Meneja Butterfly. Kwa Butterfly kweli naona kumbe watu wanachukua hela hivi, wanachukua hela hivi.
Okay.
Lakini before hiyo nilikuwa naishi kwa kuandika.
Okay, basi sawa. Mimi nashukuru sana kwa wewe kuwepo humu ndani, umetisha sana, tumepiga story nyingi sana na Wise, nafikiri umepata kujua vyema. Sasa nataka nimpe Wise dakika moja ya kuzungumza na wewe shabiki yake, lakini ya kutuimbia kidogo tujue yaliyomo yamo jamani. Karibu Wise.
Nataka nikupe sugar cane ama nikupe banana, nawe unipe bungo pasheni, ndo tunda napenda sana. Apenzi letu si ni fasheni, ona tunavyoendana. Unanipenda hadi sisemi, ongeza zaidi ya jana. Yo, this is the boy Wise. Also bwana, kafurahi. Endelea kusupport muziki wangu.
Okay.
Mambo mazuri yanakuja, vitu vingi vikubwa vinakuja. Nawapenda sana sana.
Okay guys, this is the end of the Spotlight. Sisi ni ST Bongo, tupo Star Times channel number 401 kama unatumia dish, lakini kama unatumia antena ni channel number 191. So till tomorrow, same place, same time. It's your girl Chika, na niko Instagram kama Chika_14. Guys, I'm out.